Mtazamaji wa Chamber Talkshow, nikwambie tu kwamba dira ya Tanzania inaundwa tena ama inawekwa tena kwa miaka 25 ijayo, kwamba serikali yaanza maandalizi ya dira mpya ya taifa maendeleo ya mwaka 2050, ambapo Wizara ya Fedha na Mipango imesema kuwa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025 imefanikiwa kuwanufaisha Watanzania kwa kupata huduma bora katika masuala ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa. Hayo amesema leo Machi 30 jijini Dodoma naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Bi Jennifer Omolo wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusiana na maandalizi ya mchakato wa uzinduzi wa dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050 ambao utakaofanyika Aprili 3, 2023 jijini Dodoma. Mgeni rasmi atakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Omolo amesema kuwa kwa kipindi cha miaka 25 dira ya taifa ya maendeleo 2025 serikali imefanikiwa kushughulikia matatizo makubwa ya Watanzania ikiwemo miundombinu, demokrasia pamoja na uchumi. Tumsikilize.
Sasa hivi tulikuwa na dira ambayo ilikuwa inaishia mwaka 2025. Kila mtu anaelewa hilo, si ndio jamani? Kuwa hilo ndio ilikuwa dira yetu, na hiyo dira imetupeleka kwenye mambo mengi, na sikutaka kuyataja kwa undani, lakini nilitaka tu muelewe. Tukiangalia hata miundombinu ya serikali, tukizungumzia barabara, barabara zimejengwa. Tukizungumzia nishati ya umeme vijijini, kila mtu lazima sasa hivi tuna program ya umeme na hata vijiji vimepata umeme. Lakini tukizungumzia hata usafirishaji, lakini kitu kingine nikiongelee tu kidogo, digital economy. Kila mtu anaweza kutuma hela akiwa pale. Zamani tulikuwa tunaweza jamani. Kwa hiyo dira imeenda kwenye maeneo mbali, ndio maana niliyafunga kwenye maeneo matatu makuu. Niliyafunga kwenye masuala ya kijamii, niliyafunga kwenye masuala ya kiuchumi, lakini niliyafunga kwenye masuala ya kisiasa. Yote kwa kipindi cha miaka 23 tumefanikiwa. Ukiangalia demokrasia imekuwa. Ukiangalia ishi ya uchumi, uchumi umekuwa. Sasa hivi tunazungumzia 6.9 ya uchumi wetu umekuwa, na imekuwa ikikua kila mahali. Lakini hata tukiangalia inflation imeshuka. Kwa hiyo yote hayo nimeya group kwenye maeneo matatu ya kijamii. Na kijamii nilikuwa nikiongelea huduma za maji zimefika mpaka vijijini. Nishati nimeiongelea. Tukuzungumzia hata swala la elimu, kuna sekondari zimefunguliwa, watoto wanaenda bure. Sikutaka kwenda kwenye detail, lakini niliyafungulia hayo ambayo mambo ambayo tunayaona tuliokuwa mwaka ule wa 1967 mpaka 1990, haya tulikuwa tunayaona. Ulikuwa unamwandikia mtu barua inataka kumkuta Msoma wiki 3, 4, 5. Sasa hivi unaweza ukacommunicate na mtu kwa dakika 2 tu unakuwa umepata. Kwa hiyo kuna mambo ambayo serikali imefanya katika hiki kipindi cha miaka 25. Sasa kwa nini tunazungumzia 2050? Tunaangalia mtoto akizaliwa leo anapokuwa mkubwa, tunazungumzia umri wa miaka 25. Kwa hiyo tumejipa huo muda kuwa tukianza 2025 mpaka 2050 tutakuwa tumepata uwanja mpana wa kushughulikia matatizo makubwa ya Watanzania, kuimarisha miundombinu mikubwa ya Watanzania, kushughulikia masuala ya kiuchumi kwa Watanzania. Kwa hiyo tunapata muda mrefu wa kushughulikia mahitaji. Kuna mwandishi wa habari amezungumzia vipaumbele ni nini. Vipaumbele tunaweza bado kuviangalia. Bado Watanzania tunaendelea kujenga uchumi wetu. Tuko kwenye maeneo ya miundombinu, bado tunatakiwa kurekebisha miundombinu. Lakini hata nishati bado tunaendelea kurekebisha. Kwa hiyo kuna nyanja ya vitu ambavyo bado tunaendelea kushughulikia. Hata uzalishaji, nikizungumzia kilimo, hatujafikia kikomo. Tunahitaji Tanzania tuwe nchi ya kilimo, tuilishe dunia au tuilishe Afrika. Yote haya yataingia kwenye nini? Kwenye dira. Lakini bado